Bwana, leo ni siku nzuri tena ambapo tunapata habari katika magazeti na utakuwa na mimi Jepson Paul, tutakuwa na wewe katika magazeti. Leo nataka nikujuze magazeti ya leo, vichwa vya habari vilivyopo katika magazeti ya leo, ikiwa ni Disemba 27, 2021, zikiwa zimesalia siku tatu tu tuweze kuingia mwaka mpya wa 2022. Basi leo karibu katika magazeti, na bila kupoteza muda basi naanza na gazeti la The Champions ambalo linasema Yanga noma, kiungo mpya Yanga akomba milioni 158. Baada ya timkia Saudi Arabia, Yanga hii weka mbali na watoto. Kigogo Simba Kibu Dennis anaenda kucheza Ulaya. Anasema yaiacha Simba kwenye mataa, apewa mkataba wa miaka 3, nyumba ya kishua. Mwanaspoti linasema Feitoto aliamsha Yanga, simu ya Pablo yamleta winga, afunguka kila kitu, mabosi Simba waitana da. Mechi ijayo ni Januari 1, Simba vs Azam saa 1 usiku katika Benjamin Mkapa. Hili ni gazeti la Mwanaspoti. Na gazeti la The Sport linasema kumekucha Yanga, Simba yaipigia hesabu Azam. Uwanja wa Amani waanza kufanya matengenezo, wajitokeza zoezi la kusaka vipaji kikapu. Gazeti la Nipashe linasema waziri wa afya ajitangaza kupata uviko 19. De Jong kutimkia Barcelona na aliyetangazwa kufariki azinduka. City ya salimu amri kwamba Simba Yanga ukurasa wa 20. Matatani tuhuma za kuua mama mzazi, mwili wa kutwa chemba ya choo. Ukweli wa Machame kupenda mali. Mwananchi, gazeti la Mwananchi hili ambalo linasema tume huru katiba mnyukano mkali. Nyama ya kasa yatesa wengi Zanzibar. Mapigania haki Desmond Tutu hatasahaulika. Katika gazeti la Zanzibar Leo linasema Dr. Mwinyi aomboleza vifo waliokula nyama ya kasa Matemwe. Uchaguzi madini Master Life waendelea na wajumbe CCM watakiwa kufuatilia fedha za miradi. Na Waitara awashukia wezi wa mafuta ujenzi reli ya kisasa. Waziri afungua uviko 19 ajiweka karantini Zanzibar. Hili ni gazeti la Uhuru. Serikali yatoa tamko ujenzi wa madarasa. Undani wa maisha ya Askofu Tutu. Gazeti la Jiji linasema makaburi Vingunguti kuhamishiwa Kitunda. Ni Krismasi ya kurudisha kwa jamii. Bila cheti cha uviko 19 hakuna safari. WB kujenga kiwanda cha dawa nchini. Undani wa aliyelala Mbeya kujikuta Mtwara. Gazeti la Majira linasema polisi wamkamata dawa za kulevya, kamata dawa za kulevya. Mwamba mwingine wadondoka Afrika. Alikuwa swahiba wa Mwalimu Nyerere. Mapambano dhidi ya makaburu Afrika Kusini, dunia ya zizima. Desmond Mpilo Tutu 1961 hadi 2021. Kigogo athibitisha kuugua uviko 19. Basi hayo ni magazeti ya leo Disemba 27, 2021 ambao nilikuwa nao na nimeyapata. Basi sina la ziada na kukaribisha pia katika magazeti mengine tuweze kuwa pamoja, na pia nakualika uweze kusubscribe hapa Jepson Paul TV kwa mengine yote zaidi tuweze kuwa pamoja. Asante.